Bwana Yesu asifiwe sana. Nikusalimu rafiki yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mimi ni mtumishi wa Mungu mwinjilisti Pascal Cassian. Leo nimekutana na mtumishi mwenzangu ambaye ni miaka mingi sana imepita mpaka leo tumeweza kuonana naye, na nimeona sio vyema kukutana naye hivi hivi ikapita hivi hivi, kwa sababu kuna jambo moja wewe ambaye unayependa kunifuatilia linaweza likakusaidia kwa njia ya kukutana na huyu mpendwa, kwa sababu ndani yangu kuna sauti imenijia, kuna mtu atabadilishwa kupitia hii clip. Kwa hiyo nikaona ni vyema zaidi niweze kukuletea ujumbe kwa kifupi sana ambao utakusaidia wewe ambaye unapita kwenye situation kama hii. Nataka nikwambie kwamba kwanza kabisa nizungumze, kila mtu mwenye hatima kubwa huwa anapita changamoto nyingi sana. Kila mtu aliyebeba hatima kubwa kwenye maisha yake, yani mafanikio yenye ukubwa kwenye maisha yake, huwa anapita kila aina ya vizuizi, hupingana na hupita katika vikwazo vingi vyenye maumivu na mateso mpaka anaifikia ile hatima. Kumbuka Yusufu alikuwa amebeba hatima ndani yake, lakini kabla hajaifikia ile hatima alikutana na vikwazo mpaka vya kupelekwa gerezani. Sikiliza, kumbuka Yesu alikuwa amebeba hatima ya kupatia uzima watu wote ulimwengu wa leo, lakini kabla hajaenda kukamilisha hatima ya kutukomboa msalabani, alipitia mateso mengi. Katika historia, ni nani aliyefikia hatima kirahisi, ambao leo tunawasoma katika historia za dunia, wamekuwa kama mfano kwenye maisha yetu, hawajapitia changamoto, wana historia kubwa zimefichwa. Na hata hivi unavyoniona nimesimama na huyu mtumishi, nataka nikwambie Mungu anashangaza, Mungu ni wa ajabu. Tumesimama hapa, kiukweli mimi namtukuza Mungu juu ya huyu mpendwa. Mafanikio yake leo alionayo, mimi najivunia kwa sababu nimeona hatua zake. Sio mtu ambaye ni wa kukata tamaa. Huyu mtumishi amepita changamoto nyingi. Kuna wengine kabisa walisema huyu ndo ameferia hapa, mambo yameharibika, mambo yakaenda tofauti, lakini mwisho wa siku aliendelea kusimama mbele kwa kumwamini Mungu. Leo ninao ushuhuda ambao nataka nikwambie kwamba amesimama na kuweza kuendelea. Ni mtu mkubwa, ni mtu anaheshimika, ni mtu ana maisha yake na anaendelea kumtumikia Mungu na familia yake. Na ndio maana nimekuletea hapa kwa dakika chache atakusalimia. Unaitwa nani mtumishi wa Bwana? Leo sasa niko na BMTV hapa. Unaitwa nani mtumishi wa Bwana?
Ni surprise sana.
Ndio.
Mtazamaji, ninaitwa Peter Luse.
Ndio. Ndio.
Ingawa kuna sifa umenipa nahisi hazinistahili. Mimi ni mtu mdogo katika nyumba ile, ni mtu mdogo, lakini ninamshukuru Mungu niko salama, ninaendelea vizuri, na ambacho ninakifahamu umekigusia ni kweli kuna hatua kadhaa ambazo ni za muhimu kwenye maisha yangu unazifahamu.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Tumepita sehemu nyingi ngumu ambapo watu walidhani kabisa kwamba hatutasogea tena.
Utasogea tena.
Ninafahamu sijafika popote, lakini kuna pahala Mungu amenitoa, ameniweka, anaendelea kuniweka, ameniweka, ataniweka.
Amekutoa. Amekuinua. Atakuweka zaidi.
Nina hakika Mungu atanisaidia. Ni kitu cha msingi tu kwamba kila mtu kwa imani yako yoyote hutaki kukata tamaa.
Kukata tamaa.
Na shetani ambacho huwa anakitumia ndugu yangu Pasco ni kushika ufahamu wa mtu.
Ndio. Amen.
Akishika ufahamu wa mtu, unaloliona mbele yako anajaribu kulikuza kama kwamba ndo hatima yako, lakini nyuma yake Mungu huwa ameweka kitu kizuri.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Kwa hiyo akikupambania ukapita pale, unakutana na muujiza wako.
Ndio. Unakutana na muujiza wako.
Ninajua sifahamu kesho yangu, lakini Mungu anafahamu ameandaa nini kwa ajili yangu.
Amen. Ni kweli kabisa. Labda tu niseme kitu kimoja. Mimi najua wewe ni mtumishi wa Mungu, japokuwa watu wamekutazama na kukujua kwa upande mwingine, lakini mimi najua wewe ni mtumishi kabisa wa Mungu. Tena ni mwimbaji professional kuliko hata wale ambao watu wanawatambua. Mtazamaji, ngoja nikwambie siri. Mimi nimekuwa nikipokea simu za wapendwa na posti za wapendwa wakiwa wameposti nyimbo za huyu mpendwa. Moja ya wimbo ambao nasema kwamba kama sio yako, yani kisichokuwa nini, kama ipo ipo. Wimbo unapendwa sana katika mabara fulani fulani hivi, na wimbo mwingine mabara ya Ulaya huko, nakwambia kuna watu wanabarikiwa sana. Sasa mwimbaji ni huyu. Kwa kweli unajua kimtokacho mtu ndicho kilichojaza moyo wake. Alivyokuwa anasema kama Ipo ipo. Anamaanisha kwamba kama kuferi nitaferi, lakini aliamini kabisa kwamba kama nimepangiwa kufanikiwa nitafanikiwa tu, haijalishi hayo magumu yakoje. Kwa hiyo alichokuwa nakiimba ni halisi, ndicho kinacholeta matokeo leo. Kwa hiyo leo kuna mafanikio mimi naona, japokuwa mtu wa Mungu waga hawezi kukubaliana na kwamba yeye amepiga hatua, ni mtu mkubwa. Ni ndivyo walivyo watumishi wa Mungu. Ndio maana nimemhoji mtumishi wa Mungu akutie moyo, amesema yeye ni mtu mdogo sana, kwa sababu Biblia inasema tusijifanye nini. Lakini huyu mtumishi amefanikiwa katika upande wa kutoka mahala fulani kwenda mahala fulani. Kuna mapito kadha wa kadha amepitia. Kikubwa ambacho nilikuwa nataka kukujenga hapa ni kwamba katika hatima yoyote iliyo kubwa lazima upitie mateso na changamoto. Usikate tamaa mahala ambapo ulipo. Simama. Umeanguka leo, simama tena. Umeanguka leo, simama tena. Naamini ya kwamba hivyo vitu vinavyokufanya uanguke ndivyo vinakupeleka kwenye hatima yako. Usijidharau, simama tena na tena. Huyu mtumishi wa Mungu, nimalizie tu kwa kusema kitu kimoja hivi. Mimi najua kiukweli, tunasema tu ukweli, ndio mmiliki wa channel hii hapa, pia inaitwa BMTV. Ukiingia hapo kwenye channel hii utafuatilia habari nyingi mbali mbali. Ni mwandishi wa habari anajishughulisha na vitu vingi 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 vingi, ndio maana nakwambia ni mjeze huyu jamaa huyu, mimi nataka nikwambia ana mambo mengi sana hapa hapa kwenye nchi yetu hii hapo.
Mjasiriamali mdogo mdogo.
Kwa hiyo mimi nasema tu uamini kwamba kama ipo ipo tu. Umeendelea vizuri, wala usiteteleke. Wachawi wakasema nini, watu wakasema nini, mtumishi wa Mungu amesema kama ipo ipo tu. Na huu wimbo ambao ameuimba na uzungumzia, unaweza ukaingia tu hapo ukasearch kama ipo ipo, utaona hapa alipo na maisha aliyokuwa anaelezea hapo. Sasa hivi matokeo yanaonekana hapa, na utabarikiwa sana katika jina la Yesu Kristo. Anaitwa nani mtumishi wa Bwana?
Peter Luse.
Aha.
Peter Luse.
Labda wakupateje watu sasa, labda mtumishi wa Bwana?
Mimi nafikiri kabla sijataja hayo mawasiliano, umeni surprise mtumishi wa Mungu Pascal.
Ndio. Ndio.
Sikujua unaniita tu unani, lakini ni kitu fulani kikubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naamini tusikate tamaa, tupambane.
Ndio. Ndio.
Napatikana Instagram na mitandao mingine. Ukiandika Peter Luse, atakaye kuja mweusi pale ni mimi.
Ndio.
Wale wazungu wazungu kuna kina Peter Luse kule, kwa wale sio wenyewe.
Ndio.
Kwa Yesu Kristo ni Bwana maisha yangu.
Ndio. Mungu ni mwaminifu.
Na ninaamini leo kama iko hivi, kesho itakuwa ni zaidi ya hivi.
Ndio. Itakuwa zaidi ya hivi.
Ya kikubwa Mungu aendelee kutupatia afya kwa kadiri inavyompendeza.
Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Nikushukuru Pascal, umefanya kitu kikubwa, umeni surprise.
Asante sana mtumishi. Asante sana. Amen.
Na umri huu mimi sijawahi kuhojiwa yani
Mpenzi mtazamaji wangu, mimi nafikiri ngoja tumwache mtumishi wa Mungu huyu. Mimi nimebarikiwa naye. Ni mnyenyekevu, ni mtu pia wa kukubali kusikiliza mtu mwingine. Unajua watu waliofanikiwa ni watu ambao wanapenda kushuka. Ndio maana umeona hapa kwa dakika chache kama unaweza uka experience kitu, ni mtu wa kushuka. Lakini nyuma yake kuna mambo makubwa sana ambayo nimejifunza mimi. Ni mpambanaji. Uwe mtu wa kushuka ili uinuliwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.